Mpenzi mtazamaji, bado tunakuonyesha kwamba tuko katikati ya msitu kwa ajili ya kurekodia tamthilia inaitwa The Bastard au Mwanaharamu kwa Kiswahili, na hapa tuko na baadhi ya waigizaji kutoka mjini Kahama, lakini ni kwamba tuna vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza katikati, changamoto na vitu vingine mbalimbali. Hii unayoiona ni sehemu ya shamba la mtu, lakini ni msitu ambao umetengenezwa katika mazingira sahihi ili tuweze na utofauti wa kitu tunachokifanya Tanzania. Sisi tunasema hivi kama PS Promotion ni kwamba ni bora kuwa na mtaji wa akili kuliko pesa, kwa sababu pesa hainunui akili, lakini akili inaweza ikazalisha pesa. Kwa hiyo tuko pamoja na wadau safi, lakini kupitia changamoto moja wapo ambayo imetukumba katika kazi ni kwamba ndugu yetu mnayemuona amebebwa hapa, sio kwamba amebebwa kwa sababu ni starehe, lakini alifika mahali kuna namna amepata ajali ya mguu, lakini kwenye kazi huwezi jua kama ameumia, ila ni changamoto mojawapo za kazi, na tuko pamoja naye na ameendelea kuwa pamoja na sisi mwanzo mwisho. Mguu kidogo una shida, lakini Mungu amewezesha mpaka sasa hivi tunaendelea kuwa sambamba. Nadhani wengi mnamfahamu kwa jina la Anita, lakini jina halisi naitwa nani?
Neema Lucy Kayombo.
Na anaitwa Neema Kayombo. Ndio jina halisi mbali na lile la Anita. Lakini
Kuona vizuri. Sawa, sasa sikia. Vipi wewe?
Tulikuwa tunapita tu kwanza
Unajua sasa sikia. Sitaki mambo kama hayo. Mimi kama wewe, umeelewa? Naomba simu yako. Toka hapa vipi?
nyuma ya kamera kutoka Kahama tuko na mwamba mmoja anaitwa Haji Dikupatile. Kipenda mwite Sebaila.
Sebaila.
Nani ni?
Sebaila.
Sebaila. Huyu kwamba bwana tunamkubali sana kwa sababu tangu tumeanza hii kazi ni mtu mmoja ambaye amesaidia mambo mengi sana kwenda sawa, na mpaka sasa hivi nasema Kahama nzima kwa sisi wengine hatujaona kameramani bomba mzuri mwenye uwezo wa kushauri. Ya, dereva wetu yuko wapi? Dereva yuko wapi? Dereva, safi sana. Huyu mwamba bwana ndo alikuwa anatukimbizia gari kwenye poli. Yaani ukitaka kumuona mtu wa kucheza na gia basi yuko huyu mwamba. Anaitwa nani?
Naitwa Majaliwa Mohamed Hussein Shabani.
Majaliwa Muhammad. Yaani huyu maana acha kabisa kwenye gia ni mtu mmoja yuko poa sana sana sana. Lakini mbali na hilo kuna partner wa dereva wetu ambaye kidogo ameumia kutokana na kazi tulikuwa tunaifanya, sio mbaya, tukawa pamoja na yeye. Huyo mzoga ambaye tulikuwa tunatupa basi alikuwa ni mtu halisi, na bahati mbaya sana amepata ajali ya mguu kwa sababu kuna mwiba kidogo, kwa sababu kuna poli, amepata kuumia kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwamba si sana na yuko vizuri. Labda tuchukue jina lake, anaitwa Mbaraka Masonga. Basi tuko pamoja kama hivi, tunaendelea na changamoto hizi zinazoendelea nazo, tunasema kazi bado inaendelea.
Oh na na na, oh, oh, oh. Mapenzi kizungumkuti yamenipiga tena sijiwezi, nimekukosea, naomba radhi unisamehe. Pale nilipoteleza usiruhusu nianguke, naomba unishike. Binadamu sijakamilika, mpaka nazikwa kwenye hii dunia. Binadamu sijakamilika, mpaka nazikwa kwenye hii dunia. Najaribu kukueleza, unielewe, unisamehe. Ujafa hujaumbika, ikujalo kesho huwezi lijua. Na nimepewa kilema na gongo langu ndo wewe. Nilicholengo sijetema, moyo wangu utaupa kiwewe. Oh, mapenzi uvumilivu kama usijeshindwa, ukajiona mkamilifu, ukazidi kunilingia.
Majina naitwa Masiani, ambalo jina ambalo natumia nanili YouTube, unaweza kunipata kama Masiani, Facebook Masiani mambo vipi, Instagram Masiani mambo vipi, ndio majina ambayo natumia. Alafu talent naimba muziki.
Kuna kazi kadhaa ambazo nishawahi kutoa, nishafanya na Mziwanda, nishafanya na Best Nasso. Ukitaka kuniona vizuri kazi yangu, basi ingia YouTube uweze kupata hizo kazi. Ukiandika tu Masian WS, basi utakuwa umeshanipata.